Tarehe 16 mwezi wa pili kuna maandamano kubwa sana. Kama serikali haizi shika wale mapolisi waliingia pale church wakapiga matear gas ndani ya church mpaka bishop akakimbia akaacha Biblia hapo, eh? Kama serikali haiwezi shika wale mapolisi, watuambie walitumwa na nani. Kuna maandamano kubwa sana, na hiyo maandamano itakuwa hapa Nairobi, itakuwa kubwa zaidi. Alafu mi naomba watu wa Mount Kenya, kwa sababu this time round 80% kwa wale ambao wataenda maandamano watakuwa wanatoka Mount Kenya. Mi naomba watu wa Mount Kenya, kama unajua unatoka Nyeri, unatoka Kiambu, unatoka Nyeri, unatoka Kiambu, unatoka Kirinyaga, unatoka Embu, unatoka Murang'a, eh? Tunataka kuona maandamano hizo sehemu. Tunataka kuona maandamano ikuwe kubwa zaidi zaidi. Mount Kenya, sisi tutakuwa tunafunga Nairobi. Nyinyi fungeni hizo makaunti za Mount Kenya zote. Hatutaki kuona movement, hatutaki kuona biashara yoyote hiyo siku inafanyika. Wale mapolisi mpaka washikwe. Kama hawatashikwa, Rigathi Gachagua ongoza maandamano, na mimi nitakuwa naongoza maandamano hapa Nairobi, na hakuna kitu itafanyika hapa Nairobi. Tutafunga CBD kila mahali. So Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Justin Muturi, anaitwa nani? Yeah, Natembeya George, wale viongozi wote wa opposition, mimi nawaambia hivi, mjipange kabisa, mjipange. Hiyo siku ya maandamano tufunge ground kufunga, na hatutaki ile biashara inafanyika kwa Kenya hiyo siku. Hawa jamaa wanaendelea na biashara zao, kumbe wanakula tu pesa zetu. So hiyo siku maandamano ifungwe kufungwa. So this time round, enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Maandamano ikuwe bigi zaidi. Thank you very much. Watu wa Mount Kenya, tusilale, amkeni hiyo siku. Hiyo tarehe 16 tunataka kuona watu wote saa 12 kwa barabara. Thank you very much.